Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 6 katika msimu huu wa 4, kama unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia katika mpango huu maalumu. Ilikuwa ni pale ambapo mara baada ya mzee Theobald Kizinge kukamatwa na jeshi la polisi, taarifa sasa ndio zilikuwa zinaanza kusambaa ndani ya klabu nambari 1. Hata sisi tulikuwa tunaanza kujua sasa majina ya wale watu wa klabu nambari 1 yalikuwa ni yapi, na kupitia huko kupishana taarifa kwenye simu zao ndio mazungumzo yao yote huko yalikuwa nasikika vizuri kabisa kwake na Papi Gosugosu. Na sasa hapa walikuwa wanaendelea kusikiliza mazungumzo ya simu ya watu wale ambao walikuwa wanapashana habari za kukamatwa Theobald Kizinge kule klabu nambari 1. Kilichoendelea sehemu hii ni sehemu ya 7. Mimi ninaitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Aisee, sasa naona tumeshaanza kusogea, na kama tukiunganisha nukta moja moja hapa tutafika vizuri tu, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu. Ruby, cheza kwanza maongezi kati ya Peter pamoja na Chifu tafadhali, tuweze kusikia kile ambacho amezungumza pia, alizungumza pale Matayo. Na Ruby alicheza maongezi ambayo alikuwa amerekodi kwenye laptop yake. Simu ilianza kwa kuita alafu ikapokelewa. Dr. Peter vipi? Ilizungumza pale sauti nzito kweli kweli. Chifu, habari za muda huu? Salama kabisa Peter. Samahani chifu kama nitakuwa nimekusumbua. Usijali kabisa Peter, nimejipumzisha kidogo hapa, nasumbuliwa na mafua makali kidogo, lakini sio COVID-19 eh. Alikuwa anazungumza pale chifu kwa utani kidogo, na kisha wote walicheka kidogo. Sasa chifu, mimi nimekupigia simu hapa kukuuliza kama una taarifa zozote umepata kuhusu Theobald Kizinge. Theobald namtafuta pia na mimi kwenye simu muda wote naona hapatikani kabisa. Nilikuwa nataka kujua kuhusu ule mpango wa kulipua kabisa SNSA unavyokwenda ni vipi. Sasa chifu, kuna ujumbe hapa nimetumiwa na mke wangu ambaye yeye ako na rafiki yake ndani ya jeshi la polisi, na anasema kwamba Theobald Kizinge amekamatwa na polisi. Theobald amekamatwa na polisi? Sauti ya chifu ilionyesha mshtuko mkubwa kweli kweli. Sina uhakika bado na taarifa hizo chifu, na ndio maana nimekupigia simu kusudi kujua kama taarifa hizo ni za kweli kutokea kwako. Mimi sina taarifa kabisa bwana Peter, wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kunijulisha. Ngoja kwanza nipige simu mbili tatu nipate uhakika alafu nitakujulisha, alizungumza pale chifu, na kisha simu ilikatwa, na kina Papi Gosugosu ndio ulikuwa na mwisho wa kusikiliza mazungumzo hayo kupitia ile rekodi. Naona moto umeshaanza kuwaka tayari huko, alizungumza pale bwana Papi Gosugosu, na huku alikuwa anacheka mwenyewe. Yaani hapa hakuna ubishi kabisa kwamba hao wote wako ndani ya klabu nambari 1. Ni kitu gani sasa kilifuata mara baada ya hapo? Matayo alikuwa anamuuliza vile Ruby. Mara baada ya hapo sasa nilichelewa kidogo kuingiza namba ya chifu katika programu yangu, kwa hivyo sikuweza kabisa kunasa mazungumzo yake pamoja na hao watu ambao waliwapigia simu. Lakini mara baada ya dakika kadhaa chifu niliona alikuwa anampigia tena simu Dr. Peter. Alizungumza pale Ruby na kisha kucheza mazungumzo kati ya chifu pamoja na huyo Dr. Peter. Ndio chifu, vipi, kuna chochote ambacho umekipata? Alisikika Dr. Peter alikuwa anauliza pale mara baada ya kupokea simu ile. Dr. Peter, kusema kweli kabisa hizo taarifa za Theobald kukamatwa na polisi ni za kweli kabisa. Theobald amekamatwa leo pamoja na vijana kadhaa wakiwa na milipuko ambayo alikuwa anaiandaa ili kusudi kulipua jengo la SNSA. Jambo hili halijaishia kwa Theobald peke yake, bali limemkuta pia Rosina Mlela pamoja na viongozi wakuu wote wa chama cha TDP wamekamatwa pia. Kusema kweli nimeshtuka sana kusikia taarifa kama hizo. Kwa sasa hapa tunafanyaje chifu? Kuanguka kwa Theobald ni kuanguka kwetu pia, unajua hilo. Kwa hivyo lazima tufanye kitu haraka iwezekanavyo hapa, kwa sababu swala hili halipaswi kabisa kusambaa. Tunatakiwa kufanya jitihada za kulimaliza jambo hili mapema kabisa. Dr. Peter, hili jambo sio jepesi kabisa kama ambavyo wewe unaweza kuliona. Nina watu wangu ndani ya jeshi la polisi na ni watu wazito tu wenye uwezo wa kunisaidia kumaliza. Lakini nimezungumza nao wote wameinua mikono juu kwamba hakuna ambacho wanaweza kukifanya kumwokoa bwana Theobald. Wanadai kwamba jambo hili limeanzia juu kabisa kwa rais mwenyewe, na ndiye ambaye ametoa maelekezo kwa mkuu wa jeshi la polisi kulifuatilia jambo hili. Kwa hivyo hawana namna yoyote ya kuweza kutusaidia.
Nimestuka sana chifu, rais amefahamu vipi kuhusu jambo hili? Hatuwezi kupata majibu ya haraka haraka rais kwamba amejua vipi kuhusu jambo hili. Lakini tayari ni swala gumu sana bwana Peter. Na kwa sasa tuhangaike namna gani ya kulimaliza tu. Theobald amekamatwa na milipuko na hii ni kesi mbaya sana. Huo ni ugaidi kabisa huu. Na Theobald kama akizama na sisi wote tunazama, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba hawezi kukubali kuzama peke yake. Kwa hivyo tunatakiwa kutafuta namna gani ya kufanya kumnasua kwa haraka. Kwa hivyo sasa chifu, ulikuwa unashauri kitu gani kifanyike? Njia pekee iliyobakia hapa ninafikiria kwenda kuonana na baba mkwe tu basi. Nitamweleza kila kitu na kumwomba tusaidie kuzungumza na rais ili kusudi jambo hili liweze kumalizwa kimya kimya. Baba mkwe ni rais mstaafu wa nchi, kwa hivyo najua kabisa kwamba anaweza kutusaidia. Hiyo ndiyo njia pekee ambayo mimi naiona kuweza kulimaliza kabisa jambo hili. Baba mkwe ni rahisi sana kuzungumza na rais na akamwomba na atamsikiliza. Unadhani kwamba atakubali kweli kwenda kuzungumza na rais kumwomba jambo kama hili limalizike kimya kimya, chifu? Sina uhakika kabisa na hilo bwana Peter, lakini washa kwanza nijaribu. Basi sawa chifu, utanipatia mrejesho. Jibu ambalo utalipata huko kwa mzee na mimi utanijuza. Alizungumza pale Dr. Peter na kisha kukata simu. Na rekodi hiyo ya mazungumzo ambayo akina Gosugosu walikuwa wanaisikiliza ndio ilikuwa imeishia hapo. Naona mambo yamezidi kuwa mambo hapa. Tunaanza kuiangusha taratibu klabu nambari 1. Tutawafikia wote kwenye kona ambako tutawabana wote kwa mara moja. Ni kitu gani sasa kiliendelea mara baada ya hapo, Ruby? Aliuliza pale Matayo. Kilichoendelea hapo jamani, sasa dakika chache baadaye chifu niliona alikuwa anapiga simu tena. Alikuwa anampigia simu rais mstaafu Arcado Novemba. Alizungumza pale Ruby na kisha alicheza mazungumzo ambayo alikuwa amerekodi. Chifu, vipi habari yako? Alisikika alikuwa anazungumza vile rais mstaafu Arcado Novemba kupitia simu ile. Mzee, shikamoo. Marhaba, vipi mnaendeleaje? Haijambo familia pia bwana chifu. Sisi tunaendelea vizuri kabisa mzee. Ni kwa nini hamtaki kuwaletea wajukuu zangu niweze kuwaona bwana chifu? Kwa sababu nina miezi zaidi ya 3 sijawaona kabisa wajukuu. Ni kwamba tu wamebanwa na masomo mzee wangu, lakini watakuja wiki ijayo. Basi sawa chifu, hakuna shida. Vipi lakini ulikuwa unasemaje? Mzee, kiufupi ni kwamba nilikuwa nahitaji kukuona kwa sababu nilikuwa na shida. Sawa basi, kama unahitaji kuniona njoo tu nyumbani, hakuna shida. Mimi niko hapa tu nimepumzika, wewe njoo tu. Nashukuru sana mzee, ninakuja. Alizungumza pale chifu na kisha alikata simu, na rekodi hiyo ya kusikiliza mazungumzo hayo ilikuwa imeishia hapo. Mara baada ya hapo sasa niliendelea kufuatilia mawasiliano ya chifu Welawela, na dakika 5 baadaye alimpigia mtu mwingine tena simu. Alizungumza pale Ruby na kisha kuplay tena audio nyingine iliyokuwa inamuonyesha chifu Welawela alikuwa anazungumza na mtu. Chifu, vipi habari yako? Ilisikika sauti ya jamaa mmoja ambaye huyu alikuwa amepokea simu hiyo ya chifu. Njema kabisa Dastani, vipi umepata taarifa kwamba Theobald amekamatwa na jeshi la polisi? Theobald amekamatwa na jeshi la polisi chifu? Ndiyo bwana Dastani, Theobald amekamatwa na polisi. Amekamatwa vipi tena chifu? Nani kamkamata? Asikutokana na ule mpango wake wa kutaka kulipua kabisa SNSA. Nasikia kwamba amekamatwa na shehena ya milipuko pia. Hali kusema ukweli ni mbaya sana Dastani. Nimezungumza na watu wangu wengi wa serikalini waweze kunisaidia namna tunavyoweza kumchomoa Theobald. Lakini kila mtu anakwepa tu, anadai kwamba jambo hili ni zito sana kwa sababu limeanzia juu kabisa kwa rais. Kwa hivyo sasa nakwenda kuonana na mzee kusudi nimuombe atusaidie kuzungumza na rais. Kwa hivyo nitakujulisha baadaye kama nitaona amekubali. Alizungumza pale chifu na kisha kukata simu. Na mazungumzo hayo ambayo akina Papi Gosugosu walikuwa wanasikiliza huku upande wa pili alikuwa ameishia hapo. Mara baada ya hapo sasa naona chifu alifika kwa rais mstaafu, na kwa kutumia simu yake niliweza kufuatilia mazungumzo yoyote kile ambacho alikuwa anazungumza. Alizungumza pale Ruby na kisha kucheza mazungumzo kati ya rais mstaafu pamoja na huyu bwana chifu Werawera. Mnaendeleaje huko nyumbani bwana chifu? Ilisikika sauti ya rais mstaafu ikianza kuzungumza vile kwenye ile audio ambayo Ruby alikuwa amecheza, na kila mtu pale ndani alikuwa anasikiliza tu mazungumzo hayo.
Tuko kusema kweli kabisa tunaendelea vizuri mzee. Sijui hapa nyumbani nyinyi mnaendeleaje? Sisi pia tunamshukuru Mungu na tuko salama kabisa, tunaendelea vizuri kama ambavyo naona tu hapa. Nashukuru sana mzee. Sasa baba, mimi nimekuja mpaka nyumbani hapa, nilikuwa nahitaji msaada wako. Alikuwa anasikika chifu alikuwa anazungumza vile. Ulikuwa na shida gani chifu? Mzee, kiufupi ni kwamba tumepata tatizo kidogo. Ndio ulisema hilo tatizo naweza kulisikia sasa. Theobald Kizinge amekamatwa leo na jeshi la polisi. Alizungumza vile chifu na kilipita kimya, alafu sauti ya rais mstaafu ikasikika. Nani amemkamata Theobald na ni kwa nini akamatwe? Aliuliza vile rais huyu mstaafu, na chifu alimweleza rais mstaafu kila kitu vile ambavyo kilikuwa kimetokea. Lakini nyinyi jamani, nilishawaambia kabisa mapema mfanye shughuli zenu kwa umakini mkubwa. Wakati huu sio wakati wangu mimi kabisa, ni wakati wa rais mwingine kabisa. Mambo yamebadilika sana, sio kama nyakati zile. Mmevuka kabisa mpaka na sasa mnataka kulipua mpaka majengo ya serikali jamani. Huko mnaelekea kwenye ugaidi kabisa chifu. Mnajua ni watu wangapi wangekufa katika hilo jengo kama mngelilipua? Mngeua watu wengi ambao hawana hatia kabisa. Klabu nambari 1 ipo kwa ajili ya kutengeneza fursa za kiuchumi kwa wastaafu na sio klabu ya wauaji. Na ndani ya klabu nambari 1 kuna watu waliowahi kushika nafasi za juu kabisa za uongozi katika serikali ambao ni watu wanaoheshimika sana. Msitake kuwachafua wazee hao na kuwaingiza katika matatizo makubwa jamani. Na wazee wamewaamini nyinyi vijana muendeshe klabu nambari 1, lakini sasa mmeanza kuipeleka klabu mahali ambako hakutakiwi kabisa. Sasa huyo jamaa yuko polisi na milipuko yake yote imekamatwa. Halafu mnanitaka mimi niwasaidie kumtoa. Mimi unafikiri nitaanzia wapi? Rais mwenyewe mnamjua vizuri ni mtu wa namna gani, hataki mzaa hata kidogo. Siwezi kabisa mimi niseme kwamba nimfuate na kumwomba eti amsamehe Theobald Kizinge. Siwezi kabisa kufanya jambo kama hilo kwa sababu na mimi ataniona sio kabisa. Kama atawataja mtakamatwa na mtajua wenyewe. Mimi sina msaada wowote katika jambo kama hilo kusema kweli kabisa chifu. Nendeni mkakae mtafute suluhu nyinyi wenyewe basi. Na mkishindwa kupata suluhu basi msitegemee kabisa kwamba mimi nitoe miguu yangu hapa eti nimfuate rais nikamwombe aimalize hili jambo kimya kimya. Siwezi kabisa kufanya jambo kama hilo kwa sababu hili ni jambo zito mno. Siwezi. Rais mstaafu wa kuitwa Alcado Novemba alikuwa anazungumza vile kwa ukali kidogo kumwelekezea huyo chifu ambaye pia ni kama kijana wake kwa sababu yeye amemuoa binti yake. Mzee, kusema kweli kabisa naweza kusema kwamba unanijua vizuri kabisa mimi. Nisingeweza kabisa kuja kwako kama nisingekuwa na uwezo wa kulitatua jambo hili. Mpaka nimekuja hapa kwako nyumbani kabisa mzee, basi jua kabisa kwamba mimi nimefika mwisho kabisa kujua tunafanya vipi. Na ndio maana nimefika mpaka hapa. Kwani uko peke yako chifu wewe? Mko wengi, ni kwa nini usumbuke wewe peke yako? Maamuzi ya kulipua jengo la serikali si yalikuwa yenu nyote? Kwa hivyo kaeni wote kusudi mjadili, mjue namna gani mtakavyotoka katika jambo hili. Mimi siwezi kuwa na msaada wote kusema kweli katika swala kama hili. Kama ni rungu litawaangukia nyinyi kwa uzembe wenu wenyewe, mimi siwezi kabisa kuwa na msaada kwenu. Nafikiri umenielewa vizuri kabisa chifu. Naomba usichelewe hapa. Ondoka mara moja, katafute namna gani ya kuweza kulimaliza swala hili wewe pamoja na wenzako. Nimekuelewa mzee. Nashukuru kwa kunielewa. Mazungumzo ya chifu pamoja na baba mkwe wake ama rais mstaafu Alcado Novemba yalikuwa yameishia hapo, na huku akina Papi Gosgosu walikuwa wameishia hapo kusikiliza. Mazungumzo ya chifu pamoja na rais mstaafu ndio yameishia hapo. Alizungumza vile Ruby. Naona picha inazidi kujitengeneza hapa jamani. Jiwe tu lililorusha linaendelea kuwapiga na sasa klabu nambari 1 wamechanganyikiwa, hawajui kabisa watafanya kitu gani. Mambo yamekuwa magumu sana kwao. Kwa mazungumzo hayo yanaonyesha kabisa kwamba rais mstaafu hayuko klabu nambari 1. Japo inaonekana kabisa kwamba anajua uwepo wa klabu nambari 1 na anajua kabisa mambo ambayo hawa klabu nambari 1 wanafanya. Lakini alifumba macho kwa sababu tu mume wa mwanae ni mwanachama wa klabu nambari 1. Alizungumza vile Matayo. Lakini pia jamani, sikuishia hapo. Mara baada ya kutoka kwa rais mstaafu, huyo chifu alimpigia simu Dr. Peter tena.
Alizungumza vile Ruby na kisha akacheza audio nyingine ambayo ilikuwa nasikika mazungumzo kati ya chifu pamoja na Dr. Peter. Wote wakakaa kimya kuweza kusikiliza mazungumzo hayo. Halo chifu, alizungumza pale Dr. Peter. Peter, kusema kweli kabisa mambo yamekuwa magumu. Nimetoka kuzungumza na mzee hapa lakini amegoma kabisa kutusaidia. Kwa sasa tutafanya nini hapa chifu? Najua linakwenda hivi, hatutakiwi kabisa kumwacha Theobald akalala polisi siku ya leo. Wapige simu kwanza wajumbe wote, tukutane ndani ya dakika 20 kwa kikao cha dharura, tujadili nini tunaweza kufanya. Basi sawa chifu, acha nifanye hivyo. Alizungumza vile Peter na kukata simu, na maongezi yao yalikuwa yameishia hapo. Nusu saa baadaye jamaa walikutana kwenye kikao, na mimi kwa utundu wangu wa teknolojia nimefanikiwa kurekodi mazungumzo yao yote. Alizungumza vile Ruby na kisha akaplay tena audio nyingine ambayo hii ilikuwa inaonyesha jinsi kikao vile ambavyo kilikuwa kinaendelea, na mazungumzo yote yalikuwa nasikika na wote walikaa kimya kuweza kusikia kile ambacho huko upande wa pili walikuwa wamekaa kujadili. Jamani, hatuwezi kabisa kuendelea kusubiria zaidi hapa. Sisi tuliofika hapa tuendelee tuna kikao, kama wengine watakuja basi watakuta sisi tunaendelea basi. Ilisikika sauti ya chifu na kina Papi Gosgosi huko upande wa pili walikuwa nasikia vizuri kabisa kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko upande wa pili wa kikao, na hiyo ilikuwa ni kutokana na kwamba Ruby alikuwa amerekodi kila kitu kwenye kompyuta yake. Nafikiri wote tayari mna taarifa za kile ambacho kimetokea leo. Mwenzetu Theobald Kizingi amekamatwa na jeshi la polisi akiwa katika harakati za kuandaa milipuko ambayo angetumia kulipua jengo la SNSA. Na mpaka sasa bado anaendelea tu kushikiliwa na jeshi la polisi. Na mara baada ya kupata taarifa hizo sasa nikaanza jitihada za dhati kabisa kujaribu kulimaliza hili jambo, kwa sababu niko na watu wangu ndani ya jeshi la polisi pamoja na serikali pia. Ni watu wakubwa sana ndani ya jeshi la polisi. Niliwaomba wanisaidie kulimaliza hili jambo, lakini wote wameinawa mikono tu wakidai kwamba hili jambo ni zito kwa sababu limeanzia juu kabisa kwa Mheshimiwa Rais. Lakini pia nilijaribu kumtafuta baba mkwe wangu Rais mstaafu Alcado Novemba ili kusudi azungumze na rais kuhusu hili jambo, na kama ikiwezekana muombe sana hili jambo liishe kimya kimya. Lakini bado nako nimegonga mwamba. Baba amegoma kabisa kuweza kutusaidia kwa lolote lile. Mara baada ya jitihada zote kushirikana, nikamwelekeza Dr. Peter kuitisha kikao hiki cha dharura ili kusudi wote kwa pamoja tuweze kujadili tujue tunafanya kitu gani. Na kwa bahati mbaya ni kama hivi wengine hawajaweza kabisa kufika, lakini sisi tuliofika lazima tufanye maamuzi. Tunatakiwa kumchomoa Theobald Kizingi haraka vile ambavyo tunaweza katika mikono ya jeshi la polisi. Namna gani basi ambayo tunaweza kumchomoa katika mikono ya jeshi la polisi? Huo ndio mjadala uliofanya tuitishe kikao hiki sasa hivi. Karibuni sana jamani kwa michango pamoja na mawazo. Alikuwa anazungumza vile chifu na kisha alibaki kimya kwa muda. Chifu, kwa nini namna gani rais ameweza kuja kuhusu mpango wa kulipwa hilo jengo la SNSA? Mmoja kati ya wajumbe wa kikao aliuliza vile. Jamani, hapa tumekuja kutafuta namna ya namna gani tunaweza kumchoma Theobald Kizingi polisi. Ndipo tutaanza kujiuliza rais amejua vipi. Hayo mambo sio ya muhimu kabisa kwa sasa. Lakini chifu, ule mpango tunajua kabisa kwamba ulikuwa ni wasiri kubwa sana hadi ukavuja na kumfikia rais. Inawezekana kabisa kuna mmoja wetu mwandani anaweza kuwa anauza taarifa zetu huko nje, ndio maana nimeuliza. Sina hakika kabisa kama hilo linaweza kuwa ni la kweli. Na kama unakumbuka vizuri, Theobald Kizingi alituambia kwamba atakwenda kuomba msaada kwa wataalamu wa Rosina Mlela. Lakini cha ajabu ni kwamba Rosina pia anashikiliwa na jeshi la polisi vile vile pamoja na viongozi wote wa juu wa chama chake. Kwa hivyo hii inaonyesha kabisa kwamba jambo hili liliharibika mara tu alipokwenda kwa Rosina Mlela. Na kwa sasa tusipoteze nguvu kuendelea kujadili hilo jambo, bali hapa tujadili namna gani tunaweza kumsaidia mwenzetu Theobald Kizingi kuondoka kwenye mikono ya jeshi la polisi. Basi kilipita kimya kifupi, halafu chifu alisikika alikuwa anazungumza. Vipi, hakuna mwenye wazo lolote lile? Chifu, kusema kweli kabisa, kama wewe kiongozi wetu umeshindwa kabisa kumchomoa Theobald, basi jambo hili ni gumu sana na hakuna ambaye ataweza kumchomoa Theobald. Mimi nafikiria tu kwa nini tusifanye kama tulivyofanya kwa Goodlove Mavazi tu. Unamaanisha kwamba kumpoteza kabisa bwana Theobald kule kule polisi? Chifu aliuliza pale swali. Ndio chifu, hatuna namna yoyote ya kuweza kumchomoa Theobald.
Amekamatwa na ushahidi mkubwa sana wa milipuko, kwa hivyo hii ni kesi kubwa sana. Na tayari amekuwa ni mzigo kwetu, na tukishindwa kumsaidia hata kubali kabisa kuanguka peke yake. Lazima atatutaja sisi wote kusudi sote tuweze kuanguka naye. Kwa hivyo mimi nilikuwa na shauri kwamba tufanye tu kama tulivyofanya kwa mavazi basi. Tulilimaliza lile swala vizuri kabisa na mpaka sasa hakuna tatizo lolote. Kwa hivyo naonyesha kabisa kwamba ile ilikuwa ni njia nzuri. Ya, hilo ni wazo zuri ndio. Lakini hili liwe jambo la mwisho kabisa kulifikiria mara baada ya njia zote kushirikana. Naamini kabisa kwamba tunaweza kupata njia nzuri kuweza kumwokoa Theobald. Mwisho kabisa ndio tuweze kufikiria kummaliza kule kule jeshi la polisi alikoshikiliwa. Alizungumza vile chief. Chifu, kusema kweli kabisa mpaka hapa tulipofikia hatuwezi kuwa na ujanja. Hatuna njia yoyote ya kufanya kumchuma Theobald. Na kama tusifanya haraka kumuondoa tutakuwa tunakaribisha hatari kubwa iweze kukaribia kwetu. Lakini huu mchezo wa kuua wenzetu umetoka wapi jamani? Ni kwa nini kila pale mmoja wetu anapopata matatizo kidogo tu tunamtelekeza na kuona njia pekee ni kumuua? Mjumbe mwingine aliuliza vile. Hii ni kwa ajili ya kujilinda sisi na kulinda klabu nambari 1 pia. Kuna watu wazito ambao wametuamini wakatuachia sisi tuongoze hii klabu nambari 1 jamani, kumbukeni hilo. Kwa hivyo ni lazima tuwalinde wazee wetu kwa gharama zozote zile. Kama klabu nambari 1 ikianguka, kumbukeni pia wazee wetu wote pia wataanguka. Kwa hivyo kama kumwondoa Theobald Kizinge ni njia nzuri ya kujihakikisha usalama wetu na klabu yetu, basi ni muhimu sana tufanye hivyo. Alizungumza pale chifu. Mimi nakubaliana na wewe chifu. Tumebanwa kwenye kona, hatuna ujanja kabisa. Suluhu pekee ni kummaliza kabisa Theobald. Mjumbe mwingine alizungumza vile. Wangapi tunakubaliana na mpango wa kumwondoa kabisa Theobald Kizinge kule kule rumandi alikoshikiliwa? Chifu aliuliza pale swali kwenye kikao, na kilipita kimya cha sekunde kadhaa, na kisha chifu alisikika alikuwa anazungumza. Vizuri. Naona ni mjumbe mmoja tu ndio hajaunga mkono. Wengine wote wameunga mkono. Kwa hivyo sasa mpango wa kumwondoa Theobald Kizinge umepita rasmi kabisa, alizungumza pale chifu. Lakini sasa chifu, swali ambalo linakuja hapa ni namna gani tunaweza kumwondoa Theobald Kizinge kule kule polisi ambako ameshikiliwa? Mjumbe mwingine aliuliza pale swali. Hii ni sehemu ambayo inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Wakati wa Bwana Goodlove Mavazi alitumwa Jerome na akafanya kazi vizuri kabisa. Na tena nimekumbuka, mwili wa Jerome nimeona umeokotwa leo akiwa amekufa. Naamini kabisa kwamba wote taarifa hizi mnazo, kwani zimesambaa sana mtandaoni siku ya leo. Chifu alizungumza vile. Ni kweli kabisa chifu, lakini sasa namna gani tunaweza kumpata mtu mwingine wa kutekeleza jambo hilo bila kuleta athari zozote kwetu na likafanikiwa vizuri kama ambavyo lilifanikiwa lile la Bwana Goodlove Mavazi? Mjumbe mwingine aliuliza vile. Nitazungumza kwanza na watu wangu ndani ya jeshi la polisi nisikie nao watanipatia ushauri gani. Watu wa kutekeleza huo mpango watapatikana tu, wako wengi. Basi kama hakuna jambo jingine tufunge kikao ili kusudi nikashughulikia ile swala mapema, tuone namna gani ya kulimaliza na sisi tuweze kubaki kwa salama. Nitawajulisha kama kutakuwa na maendeleo yoyote yale. Alizungumza vile chifu na kisha kikao kilimalizika, na hata sisi ambao tulikuwa tunasikiliza hii audio ya mazungumzo yote kwenye kikao pia tulikuwa tumemaliza kusikiliza audio hii mara baada ya kikao kuisha pia. Kusema ukweli kabisa, libarikiwa tumbo la mama yako lililokubeba wewe Ruby miezi 9. Ni kwa sababu yako wewe ndio tumeweza kuyajua haya yote leo. Sasa nilikuwa naomba hizo rekodi zote katika simu yangu. Gosugosu tunarudi tena kule kituo cha polisi. Alizungumza pale Matayo. Ruby hakupoteza muda, aliweka mara moja zile rekodi zote kwenye simu ya Matayo. Sasa we Ruby hapo utaendelea kumfuatilia chifu, na sisi tunataka tufahamu watu wake ndani ya jeshi la polisi na kina nani. Alizungumza pale Matayo na kisha walitoka wakaingia garini na kuondoka kuelekea huko kituo cha polisi. Tayari tumeshautikisa mzizi wa pili ambao ni klabu nambari 1. Na muda si mrefu mzizi huu nao utang'oka kama tulivyong'oa mzizi wa chama cha TDP. Hili litakuwa ni pigo jingine tena kwa Pentagoni. Kwa sasa wacha kwanza tumalize kwanza zoezi la kuikata mizizi yao yote hapa nchini, alafu baadaye tuipate chanjo, alafu ndio watauona moto.
Matayo alikuwa anazungumza pale kumwelekezea Gosogoso wakati wapo kwenye gari kuelekea huko kituo cha polisi. Kabla hawajafika kituoni huko polisi, Matayo alimpigia simu yule afisa wa polisi ambaye alipewa jukumu la kuwasaidia, akamjulisha kwamba wako njiani wanaelekea huko na walikuwa wanahitaji kuzungumza tena na Bwana Theobald Kizinge. Walipofika kituoni walipelekwa moja kwa moja kwenye ofisi, na mara baada ya muda mfupi Theobald akaletwa kwa ajili ya mazungumzo. Yaani nyinyi watu mmekuja tena? Aliuliza pale mzee Theobald mara baada ya kuingia ndani ya chumba na kuwaona akina Matayo Mulumbi. Ndio, tumerudi tena mzee Theobald, alijibu vile Matayo. Lakini mnapoteza muda wenu bure tu vijana. Hakuna chochote ambacho mnaweza kukipata kutokea kwangu, hata kama nikiwa ndotoni siwezi kuzungumza, alizungumza pale mzee Theobald. Mzee Theobald, pale mwanzo tulipokuja tulikuchezea rekodi ya mawasiliano yako na Hilda kuhusu mpango wenu wa kulipua kabisa SNSA, nafikiri unakumbuka vizuri. Lakini safari hii tumekuja na rekodi nyingine tena ambazo nataka uzisikilize wewe mwenyewe kwa makini. Halafu mara baada ya hapo utaamua kama utazungumza na sisi ama utaendelea kutia ngumu kuzungumza vile vile. Alizungumza pale Matayo na kisha alianza kucheza rekodi moja baada ya nyingine kupitia simu yake. Na rekodi ya mwisho ilipomalizika, uso wa Bwana Theobald Kizinge ulikuwa umelowa na jasho. Midomo yake yote ilikuwa inamtetemeka tu muda wote. Mzee Theobald, haya yote ambayo umeyasikia ni mazungumzo ya wenzako wa klabu nambari 1, ama ndio unategemea kwamba watakuja kukusaidia hapa? Tayari umeshakuwa ni mzigo kwao na hawana namna nyingine ya kuweza kukusaidia zaidi ya kukuua tu. Hivi ndivyo ambavyo mlimfanyia Mavazi, na sasa kile kile ambacho alichofanywa Mavazi kinakurudia wewe mwenyewe. Na kama nakumbuka vizuri, wewe ndio ulikuwa ni msimamizi mkuu wa kumsababisha Jerome akatekeleza mauaji ya Mavazi hapa kituo cha polisi. Kwa hivyo ndio maana wanasema kwamba kile ambacho kinakwenda huwa kinakurudia pia wewe mwenyewe. Alizungumza pale Bwana Matayo na kumtazama mzee Theobald. Ni kama tulivyozungumza mwanzo tu Bwana Theobald kwamba sisi tunaweza kukusaidia katika swala kama hili, lakini kama utapenda tu na utakuwa tayari tukusaidie. Kwa hivyo hapa chaguo ni lako mwenyewe. Lakini fahamu kabisa kwamba wenzako wa klabu nambari 1 ambao wameshirikiana nao kama ndugu kwa muda mrefu, mpango wao ni kama huo kukumaliza kabisa ukiwa hapa kituo cha polisi. Na umesikia kwa masikio yako mwenyewe kile ambacho wamekipanga kwenye kikao. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Theobald alifikiria kwa muda alafu akauliza, ni namna gani sasa mnataka kunisaidia? Sisi tutakusaidia kwanza uondolewe hapa usiku huu wa leo, upelekwe mahali salama kabisa ambako hao wenzako hawataweza kabisa kutekeleza mpango wao wa kukuua. Nataka kusikia mtanisaidia vipi kuniondoa kwenye jambo hili ambalo limenikuta. Sikuficha mzee Theobald, ukweli ulio wazi ni kwamba jambo hili ni gumu mno. Kwanza kabisa tunataka kukusaidia kukuondoa katika hatari ambayo inakukabili, na mara baada ya kuwa sehemu salama mambo mengine ndio yatafuata. Kwa sababu ni wazi kabisa kwamba hapa kituo cha polisi hauko salama kabisa. Muda wote mara baada ya sisi kuondoka, wewe unaweza kuuawa. Ni kitu gani mnahitaji kujua kutokea kwangu kama malipo ya kuniondoa mahali hapa? Kwanza kabisa sisi tunahitaji kujua klabu nambari 1 yote. Tueleze kila kitu kuhusiana na mambo ambayo mnafanya na kina nani ni wanachama pia wa hiyo klabu nambari 1. Theobald, hupaswi kabisa kutuficha chochote kwa sasa hivi, kwa sababu wenzako wote hawakuhitaji tena kama ambavyo umesikia wanazungumza live kabisa kwenye kikao. Kwa hivyo usikubali kabisa kuangamia peke yako. Ni afadhali jahazi lizame, kila mmoja angamie tu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Theobald alifikiria kwa muda alafu alizungumza. Basi nitakapoondolewa mahali hapa na kupelekwa sehemu salama ndipo nitaweza kuwaeleza kila kitu. Utatueleza kila kitu sasa hivi ndipo na sisi tutakusaidia. Ni machaguo yako tu mzee Theobald. Kama hutaki kutueleza chochote basi sawa. Tutakuacha hapa hapa na nakuambia kabisa kwamba asubuhi iweze kufika. Chifu Werawela ana watu wake ndani ya jeshi la polisi kama ambavyo umesikia anazungumza. Atawatuma watu kukukata pumzi mapema kabisa. Na sisi sio kwamba eti bila wewe hatuwezi kujua chochote kuhusu klabu nambari 1. Wewe utakufa na hizo siri zote za klabu nambari 1 sisi tutazijua kama kawaida.
Na kama tumeweza kujua kitu ambacho kinazungumza kwenye kikao, unafikiri tutashindwa kujua mipango ya klabu nambari 1 ambayo wanapanga? Kwa hivyo ni wewe tu utaamua kama utusaidie wewe na sisi tukusaidie ama uache. Alikuwa anazungumza pale Matayo, na Theobald alizama kwenye mawazo na kisha alizungumza. Nilikuwa nawaheshimu sana klabu nambari 1 na kuwathamini kama ndugu zangu kabisa. Na mara zote nilikuwa najitoa kwa hali na mali kabisa kushughulikia masuala ya klabu, lakini kumbe nilikuwa ninajaza maji kwenye gunia tu. Nimepata matatizo makubwa hapa, lakini badala ya kuungana na mimi kunisaidia wanataka kuniua kabisa. Hawana maana washenzi kabisa wale, ni bora jazi tulizame na kila mtu ajue atakavyofanya. Alikuwa anawaza vile tu bwana Theobald, na huku kimya kilikuwa kimetanda kwa muda mrefu. Mzee Theobald, aliita vile Matayo. Nitawaambia kila kitu jamani, lakini naombeni na nyinyi mtekeleze ahadi yenu ya kunisaidia kuniondoa mahali hapa na kuhakikisha kwamba nakuwa salama kabisa. Utakuwa salama kabisa mzee Theobald, wala usijali kuhusu hilo. Alizungumza vile Matayo, na mzee Theobald alianza kueleza kina Matayo kila kitu kuhusiana na hiyo klabu nambari 1. Hicho ambacho nimewaeleza hapa ndio kila kitu ambacho kinahusu klabu nambari 1. Yafanyieni kazi mambo yote ambayo nimewaambieni na muhakikishe washenzi wote wanakuja kuungana na mimi hapa jeshi la polisi. Theobald alizungumza vile mara baada ya kumaliza kueleza kila kitu kuhusu hiyo klabu nambari 1. Usijali kabisa bwana Theobald. Nashukuru sana pia kwa kukubali kutupatia maelekezo yote kama haya na kuhakikisha kabisa kwamba wote lazima watakuja kuungana na wewe gerezani. Hakuna hata mmoja ambaye atabaki kuwa salama. Tupatie dakika chache tufanye mpango wa kukuondoa mahali hapa mapema kabisa kabla wale watu hawajaja na kukumaliza, sawa? Alizungumza vile Matayo na kisha akainuka na kugonga mlango na kuwajulisha askari kwamba tayari alikuwa ameshamaliza mazungumzo. Matayo pamoja na Gosgoso walitoka ndani ya ile ofisi, walikwenda mpaka nje kabisa ambako Matayo alichukua simu yake na kumpigia IGP. Bwana Matayo, vipi habari za muda huu? Habari ni nzuri kabisa mheshimiwa IGP, na nimekupigia simu kuomba msaada wako tena. Alizungumza pale Matayo na kisha kumweleza IGP kuhusiana na mpango wa kumuua Theobald. Nakushukuru sana bwana Matayo kwa kunipatia taarifa nzuri kama hizi, na tunalifanyia kazi jambo hilo kwa haraka na kuhakikisha mtuhumiwa anakuwa salama kabisa. Utakapopata taarifa nyingine kama hizo za kiuhalifu, naomba unifikishie mara moja kusudi tuweze kuzifanyia kazi pia. Asante sana bwana IGP, lakini pia nitakuja tena kwako. Nadhani siku ya kesho kuna jambo kubwa nitakueleza ambalo linaweza likatikisa kabisa nchi hii. Sawa, karibu sana bwana Matayo muda wowote ule. Alizungumza vile IGP na kisha kukata simu. Sasa tumeshamaliza swala la Theobald na taarifa imefika kwa mkuu wa polisi, kwa hivyo watajua wenyewe namna gani ya kumlinda Theobald na sio sisi tena. Zoezi ambalo linafuata hapa ni kumwondoa kabisa Hilda mahali hapa. Alizungumza pale Matayo na kisha kumpigia simu yule afisa wa jeshi la polisi na kisha walionana. Hatimaye Hilda alitolewa kituo cha polisi. Alikuwa anamwaga machozi masaa 24, maskini ya Mungu, mtoto wa watu. Hakuwa anaamini kabisa kama kweli alikuwa ametoka mahabusu. Nyamaza kulia Hilda, haupo tena katika hatari yoyote, kila kitu kimefika mwisho. Alizungumza pale Matayo na huku alikuwa kwenye gari mara baada ya kuondoka pale kituo cha polisi. Kusema kweli, nawashukuru sana kaka zangu kwa kuweza kunisaidia. Nawashukuru sana kwa hiki ambacho mmenifanyia. Hilda, kama tulivyokuambia tu mwanzo kwamba hiki ambacho tunakifanya kwako sio cha bure. Kuna mambo ambayo unatakiwa kulipia. Sio malipo ya pesa wala bure wako Hilda, bali ni kutufanyia kazi. Kuanzia sasa wewe utakuwa unafanya kazi na sisi. Mimi niko tayari kabisa kaka zangu kufanya chochote kile ambacho mtakuwa mnataka mnikifanye. Vizuri sana. Sasa iko hivi. SNSA inafanya kazi za serikali lakini si idara ya serikali, si ndio? Na kuna watu wanamiliki ambao ofisi yao ndio hiyo iliyo chini ya jengo la SNSA. SNSA imeshikwa na genge la wahuni ambao wanaingiza nchini silaha, dawa za kulevya pamoja na vitu vingine vingi tu vya haramu. Tunataka kuwajua watu wa wote ni akina nani na mambo yote ambayo wanafanya pia.
Hatuwezi kufanikisha hili jambo bila msaada wako Hilda. Wewe utakuwa unaendelea kuwasiliana na hao watu kama kawaida, unawasaidia kazi zao mpaka kuingia ofisini kwao pia. Kwa hivyo tutakutumia katika jambo hili, utatusaidia sisi kuchunguza. Siwezi kabisa kukataa kufanya hivyo kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya kwangu jamani. Kusema kweli kabisa, mmenitoa katika shimo ambalo nilikuwa nalia tu muda wote. Nilikuwa nimeharibu kabisa maisha yangu yote. Kwa hivyo nawaahidi kabisa kwamba sitorudia tena jambo kama lile. Hilda, lile swala limeshakwisha tayari, lakini tunaweza kulifufua upya muda wote tukiamua, na tukakujumuisha katika orodha ya watuhumiwa pia na wao ukafia kabisa gerezani, kama tu hautafanya vile ambavyo sisi tunataka. Nitafanya kila kitu ambacho mnanielekeza kukifanya jamani. Vizuri. Ni kama nilivyokuambia tu Hilda kwamba tunataka kuwachunguza na kuwafahamu watu ambao wanamiliki ya CNSA. Sehemu pekee ya kuanzia ni katika ofisi yao. Tunataka kujua kila kitu ambacho kinafanywa katika ofisi yao ni kitu gani. Tunataka kujua silaha ambazo zinaingia hapa nchini zinapelekwa wapi, na tunataka kujua pia mtandao wao wote wa dawa za kulevya uko vipi, na tunataka kujua kila kitu, na mwisho tuwajue wenyewe hasa wenye CNSA ni akina nani. Tunataka kuwaingiza watu wetu katika hiyo ofisi. Utatusaidia katika jambo hilo? Hilda alifikiria kidogo na kisha alijibu. Kusema kweli kabisa jamani, wanaofanya kazi katika ile ofisi huingia saa 12 asubuhi na kutoka saa 12 za jioni. Usiku huwa kunakuwa na watu wawili tu basi. Labda pengine huo usiku ndio muda mzuri wa kumwingiza huyo mtu wenu ambaye mnataka aingie. Namna gani ambapo utafanya mpaka huyo mtu aingie humo ndani? Kuhusiana na hilo msiwe na wasiwasi kabisa na mimi. Ninawahakikishia kabisa kwamba nitawasaidia muweze kuingia ndani ya hiyo ofisi. Matayo alikuwa anataka kuzungumza kitu lakini alinyamaza mara baada ya simu yake kuanza kuita. Katika kioo cha simu hiyo ilikuwa inaonekana namba tu bila kuwa na jina. Alipokea simu hiyo mara moja. Halo? Naam, habari za muda huu ndugu? Habari nzuri tu. Habari yako na wewe? Salama, natumaini nazungumza na Bwana Matayo Mulumbi, sio? Ndiyo, ni mimi. Nani mwenzangu? Bwana Matayo, vipi, uko wapi mida hii? Mbona hujitambulishi ndugu yangu? We ni nani unauliza tu maswali? Umepataje nambari yangu ya simu na unaanza kuniuliza tu mahali nilipo ni wapi? Samahani sana Bwana Matayo, tunakuhitaji haraka sana. Mzee anahitaji kuonana na wewe. Mzee? Matayo alikuwa anataka zungumze kitu lakini alikatishwa pale pale. Ni rahisi Bwana Matayo. Wewe uko wapi? Naomba ufike mara moja pale mbele ya Vegas Plaza. Tunakusubiri hapo sasa hivi. Sawa, nakuja hapo mara moja. Alizungumza vile Matayo na kisha kukata simu ile. Jamani, rais anahitaji kuniona. Alizungumza vile Matayo na kisha kumwelekeza Gosogoso kuelekea pale Vegas Plaza. Kwa sasa Hilda, tunataka usiku wa kesho kumwingiza mtu wetu ndani ya hiyo ofisi kwa ajili ya uchunguzi. Hakuna tatizo kabisa kaka zangu, mimi nitafanya hiyo kazi vizuri kabisa. Sawa. Lakini pia nataka kujua kuhusu huyo Isaac Senene, ni nani huyo mtu? Kusema kweli kabisa kaka zangu, Isaac mimi simjui kiundani kwa sababu huwa naonana naye mara chache sana, na kila pale ambapo anahitaji kuniona huwa ananipigia simu tu, ananielekeza mahali pa kukutana basi. Kwenye hiyo mara chache chache kama ambavyo nimezungumza. Ulijuaje kwamba anaitwa Isaac Senene? Alinitajia jina lake mwenyewe kwa mara ya kwanza kabisa mara baada ya kuonana naye. Ni sehemu gani hasa ambazo huwa mnapenda kuonana? Mara kwa mara huwa tunakutana katika baa na mahoteli makubwa makubwa. Anaonekana kwamba ni mtu ambaye huwa anapenda sana starehe. Utatupatia nambari yake ya simu. Lakini kila wakati ambapo wanapiga simu huwa anatumia namba mpya, na kila anapojaribu kumpigia tena mimi huwa naambiwa kwamba namba haipatikani. Sawa basi, tutamtafuta kwa namna nyingine tu. Kikubwa ambacho tunahitaji ni kesho kumwingiza mtu wetu ndani ya hiyo ofisi, na kwa kuwa uko na mkuu wao wa kazi, basi utampatia maelekezo nini cha kufanya. Sawa, hilo basi hesabuni tu kwamba nimeshalimaliza, alizungumza vile Hilda, na alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anaogopa sana kurudishwa tena kule jeshi la polisi. Gari alilokuwa amepanda Matayo lilifunguliwa geti na kisha likaingia katika hospitali ya viongozi wakuu wa kitaifa. Moja kwa moja alijua kwamba lazima rais alikuwepo pale hospitali.
Gari likasimama mbele ya mlango mkuu wa kuingilia ndani ya jengo hili la hospitali. Jamaa wakashuka na kisha kumtaka Matayo naye ashuke kwenye gari. Walitembea kwa mwendo wa kasi wakaingia ndani ya jengo na kisha walikutana na jamaa wengine wawili waliokuwa wamevaa suti nzuri. Walizungumza machache na kisha Matayo alitakiwa kutoa kila kifaa ambacho alikuwa nacho na kukiacha pale mapokezi. Kulionekana kama kulikuwa na heka heka hivyo pale hospitali, hali iliyoanza kumpatia mashaka kidogo bwana Matayo. Ni kitu gani ambacho kinaendelea hapa hospitali? Alikuwa anajiuliza pale maswali Matayo, na huku alikuwa ndani ya lifti wakipanda juu ya gorofa. Walishuka katika gorofa ya 7 na wale jamaa wakamtaka Matayo awafuate. Kulikuwa na walinzi walikuwa wamesimama katika sehemu mbalimbali za gorofa ya 7. Mlango wa chumba fulani ulifunguliwa na kisha waliingia mpaka ndani. Walikuta mlango mwingine ambao huu ulikuwa unalindwa na wanajeshi wawili waliokuwa na silaha. Wale jamaa waliongozana na Matayo na kisha walifungua mlango akaingia mpaka ndani ya chumba kikubwa. Kulikuwa na madaktari zaidi ya 10 ambao hawa walikuwa wanazungumza jambo na walikuwa wameizunguka meza kubwa ambayo hii ilikuwa na kompyuta 4. Mmoja kati ya wale jamaa waliongozana na Matayo na kisha alielekea mahali ambapo walikuwa madaktari. Akamuita daktari mmoja na kisha walizungumza na huku alikuwa anamwelekezea Matayo kidole. Yule daktari alifungua mlango mwingine na kisha wakamfuata. Walitembea katika korido ambalo lilikuwa na ukimya mkubwa kweli kweli. Yule daktari alifungua mlango mkubwa na kisha kuingia ndani ya chumba kimoja kikubwa. Akina Matayo alibaki nje. Mara baada ya dakika kama 5, madaktari 6 walitoka katika kile chumba. Mnaweza kuingia sasa, alizungumza pale mmoja kati ya wale madaktari. Wale jamaa wawili wakamwongoza Matayo kuingia kwenye kile chumba. Ndani ya kile chumba kulikuwa na sofa ambalo hili alikuwa amekaa mke wa rais ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa analia. Mpambe wa rais alisogelea kitanda ambacho rais alikuwa amelala. Mheshimiwa Rais, tayari Matayo Murumbi ameshafika. Mwambie asogee. Alikuwa anazungumza mbele rais kwa sauti ya taabu kweli kweli. Matayo alifanywa ishara akasogea. Rais akamwinamia mpambe wake na kisha alizungumza. Nataka abaki Matayo peke yake humu ndani. Nina mazungumzo naye ya siri na ni muhimu sana. Alikuwa anazungumza pale rais pale kitandani. Watu wote walitolewa ndani ya kile chumba wakabaki rais pamoja na Matayo tu wawili. Mheshimiwa Rais, kitu gani ambacho kimetokea? Aliuliza pale Matayo. Hali yangu ilibadilika ghafla. Ikabidi sasa nikimbizwe hapa hospitali. Madaktari wanaendelea tu na jitihada za kunisaidia. Utapona tu Mheshimiwa Rais, utapona. Mungu ndiye ambaye anajua Matayo. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka nizungumze na wewe. Nikupatia maelekezo, ndio maana nimekuita hapa mara moja. Matayo pamoja na rais walizungumza kwa takriban dakika 20 nzima. Matayo, kama endapo ikitokea nikashindwa kabisa kutoka salama hapa hospitali, hakikisha unafanyia kazi hayo yote ambayo nimekuelekeza hapa. Hakikisha kwa namna yoyote ile, inyeshe mvua ama liwake jua, mnaikata mizizi yote ya Pentagon hapa nchini. Najua vizuri kabisa kwamba kama ikitokea Mungu akanichukua, mtakumbana na vipingamizi vingi sana, na inawezekana kabisa msipate kabisa msaada katika kufanikisha misheni zenu kama niliokuwa nawapatia mimi. Lakini kamwe na kusisitiza tena Matayo, msikate tamaa hata kidogo. Endeleeni kupambania nchi yenu hata kama itawagharimu uhai wenu. Inawezekana Watanzania wasifahamu kabisa kile ambacho mnakifanya kwa sababu mnakifanya kwa siri mno. Lakini hakika Mwenyezi Mungu anaona namna ambavyo mnapambana kufa na kupona kuhakikisha nchi inakuwa salama na Watanzania wote wanakuwa salama pia. Kwa hivyo msiogope kufia nchi pale ambapo itabidi. Mungu anawaona na mtavishwa taji pale ambapo mtakuwa mmemaliza kazi ya hapa duniani kwa ukamilifu. Rais alikuwa anazungumza vile kwa kujivuta kweli kweli. Alinyamaza kidogo na kisha alifumba macho na mara baada ya sekunde kadhaa akamtazama tena Bwana Matayo. Tanzania hii ni nchi tajiri sana Matayo.
Na ndio maana inamezewa mate na mabeberu na wanyonyaji kila siku. Vita ya kupigania uchumi wetu sio vita ya kuisha, ni vita endelevu. Kuandika sura ya mwisho ya kitabu cha historia ya nchi hii sio kazi ya kumalizika kwa siku moja, Mathayo. Inawezekana wote tukaondoka hapa duniani kabla ya kuimaliza hii kazi. Lakini ni lazima kuweka misingi kusudi pale ambapo tunaondoka katika mapambano, basi wengine wanapokea kijiti wanaendeleza mapambano zaidi. Wa kuijenga misingi hiyo ni nyinyi wenyewe. Kwa hivyo katu msikate kabisa tamaa, Mathayo. Mheshimiwa Rais, mimi nakuahidi kabisa kwamba mimi pamoja na wenzangu hatutafumba jicho mpaka tuhakikishe tumemaliza kazi ya kuikata kabisa mizizi ya mabeberu hapa nchini. Tutatekeleza yote ambayo umenieleza Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana kijana wangu. Msisahau kumtanguliza Mungu katika mapambano yenu. Mungu ni mkuu sana siku zote na ana nguvu sana. Atawashindia katika kila vita ambayo mnaipigania. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Mathayo. Rais alivuta pumzi ndefu na kisha alizungumza. Mathayo, niko na mambo mengi sana ya kukuambia, lakini hayo machache muhimu niliyokueleza ni muhimu mno. Naomba uyafanyie kazi hata kama sintokuwepo katika dunia. Naomba upige magoti Mathayo, alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Mathayo alipiga magoti pembeni ya kitanda cha rais ambaye huyu aliunyosha mkono wake wa kulia na kisha kuweka kichwani kwa Mathayo kwa takriban dakika 2. Hakuzungumza lolote lile muda huo wote. Alikuwa anaonekana kufumba macho tu basi. Mathayo, fikisha salamu zangu kwa wenzako wote, waambie hayo yote ambayo nimekueleza. Lakini yale mengine ni siri yako mwenyewe. Na usimwambie mtu yoyote, hata mpenzi wako usiweze kabisa kumwambia. Nitatekeleza yote ambayo umezungumza Mheshimiwa Rais. Asante, naomba sasa nipumzike. Nenda ukaendelee kutekeleza majukumu yako Mathayo. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Mathayo na kisha alisimama na kugeuka na kupiga hatua kuelekea mlangoni. Lakini kabla hajafika mlango aligeuka na kumtazama rais kwa mara nyingine tena. Alikuwa amefumba macho tu Mheshimiwa Rais pale kitandani. Alisikitika tu vile Mathayo kwa sauti ndogo na kisha aligeuka na kuelekea mlangoni. Akafungua mlango na kisha kutoka. Aliwakuta madaktari 6 walikuwa pale nje ya chumba walikuwa wanajadiliana. Haraka haraka wote wakaingia ndani ya chumba ambacho alikuwemo rais. Mathayo aliongozwa mpaka kwenye lifti. Mlango wa lifti ulipofunguka alitoka kiongozi mmoja mkubwa tu wa kidini. Aliwasalimia kina Mathayo na kisha akaongozwa kuelekea kwenye chumba ambacho alikuwepo Mheshimiwa Rais. Mathayo pamoja na wale wasaidizi wawili wa rais wakashuka chini ambako alipewa simu yake na vifaa vyake vingine ambavyo alikuwa ameviacha kule mapokezi. Walimkabidhi Mathayo kwa jamaa mwingine na kisha walimtaka ampeleke nyumbani kwake. Yule jamaa alimtaka Mathayo amfuate na kisha waliingia kwenye gari na kuondoka pale hospitali. Picha moja tu ya rais akiwa kitandani amelala ndiyo ilikuwa imejaa kichwani kwa Mathayo muda wote. Alikuwa anawaza tu namna hali ile ya rais vile ambavyo alikuwa ameiona kule ndani. Mungu wangu, nakuomba sana umponye rais wetu. Tunamhitaji mno hasa katika wakati kama huu. Mathayo alikuwa anasali vile dua zake kimya kimya tu kila pale picha ya rais ilipokuwa inamjia kichwani. Mara simu ya Mathayo ilianza kuita na mpigaji alikuwa ni daktari wa hospitali kuu ya jeshi. Halo dokta. Naam Mathayo, vipi habari za muda huu? Salama tu dokta. Sasa bwana Mathayo, nimekupigia simu na kujulisha kwamba yule mgonjwa wako ambaye alikuwa katika chumba cha upasuaji tayari amekwisha amka. Maendeleo yake ni mazuri kabisa na alikuwa anahitaji kukuona pia. Nashukuru sana dokta, basi nakuja hapo muda sio mrefu, alizungumza pale Mathayo na kisha alikata simu, akamwelekeza yule jamaa kumpeleka kwenye hospitali kuu ya jeshi. Alichukua simu yake bwana Mathayo na kisha kumpigia Papi Gosugosu. Mathayo, vipi, umeshatoka ikulu tayari? Gosugosu aliuliza vile. Gosugosu, nilikuwa naomba umchukue Zefa sasa hivi mwelekee kwenye hospitali ya jeshi. Mtanikuta mimi hapo sasa hivi, alizungumza pale Mathayo na kisha kukata simu yake.
Matayo alifika katika hospitali ya jeshi na kisha alipokelewa vizuri katika chumba ambacho alikuwa amelazwa Dala Mkutwe. Dala alifumbua macho yake mara baada ya kusikia mlango ulikuwa unafunguliwa. Dala, ni mimi Matayo Mulumbi. Nimekuja tena leo kwa ajili ya kukujulia hali. Vipi, unaendeleaje? Naendelea vizuri kabisa, japo bado niko na maumivu sehemu mbalimbali za mwili. Leo pia nilikuwa nimeingizwa katika chumba cha upasuaji. Kuna marekebisho alikuwa anayafanya katika mkono wangu wa kulia. Utapona tu Dala, naamini hilo. Madaktari wanafanya kila ambalo wanaweza kuhakikisha unapona na kurejea katika hali yako ya kawaida. Nashukuru sana kwa namna vile ambavyo nahudumiwa hapa hospitali. Kusema ukweli kabisa, napewa huduma za kiwango cha juu sana, na ndio sababu hata maendeleo yangu ni mazuri Matayo. Hakika kabisa Dala, naamini utakuwa vizuri. Lakini sasa uliniambia kwamba nije wakati mwingine maumivu yatakapokuwa yamepungua kidogo, kuna mambo utanieleza. Na nilikuwa nimekuja mchana hapa nikiwa na Zefa, lakini kwa bahati mbaya tulikuta huko kwenye chumba cha upasuaji. Umesema kwamba ulikuja ukiwa na Zefa? Dala aliuliza pale, na huko alikuwa anaonekana kushangaa kweli kweli. Ndiyo Dala, unamjua? Ndio, namjua vizuri kabisa Zefa, naye ananijua mimi vizuri kabisa. Mimi nilikuwa ni mtu wa karibu kabisa na familia yao yote. Basi yeye pia yuko njiani anakuja hapa hospitali kukujulia hali. Zefa ameweza vipi kufika hapa Tanzania? Zefa tulikuja naye katika ndege. Hukuweza kumuona kwa kuwa hali yako haikuwa ni nzuri kabisa. Lakini pia ukiachana na Zefa, kuna wanajeshi wengine 11 wa taifa kabisa wa Rais Kasri Hamari Kasri, ambao ndio waliwasaidia sana makomando wa jeshi letu la Tanzania katika ile misheni ya kuja kutuokoa kule Santo Gomeo. Na wote tulikuja nao pia Tanzania wakiongozwa na Luteni Jenerali Loksa. Licha ya kwamba alikuwa katika maumivu makali kweli kweli Dala, lakini alionyesha mshtuko mkubwa kweli kweli mara baada ya kusikia taarifa kama hizo. Luteni Jenerali Loksa yuko hapa Tanzania? Ndio Dala. Yeye pamoja na wenzake 10 tuliwachukua na kuja nao hapa Tanzania kwa hofu ya usalama wao nchini Santo Gomeo, kwa sababu kama ingebanika kwamba wao ndio waliwasaidia makomando wa Tanzania kwenye ile misheni, basi lazima wangekamatwa na kisha kuuawa. Nilikuwa naomba umtafute tafadhali, mtafute pamoja na wenzake wote. Mlifanya makosa makubwa sana kuwaleta hapa nchini Tanzania. Kwa nini unasema hivyo Dala, kwamba tulifanya makosa makubwa kuwaleta hapa Tanzania? Na kwamba sana Matayo, watafute hao watu angali mapema kabisa, sio watu wazuri hata kidogo, nakwambia hivi sasa hivi. Dala, sikuelewa unamaanisha kitu gani kusema kama hivyo. Matayo, niamini kabisa mimi ninavyokuambia, wale sio watu wazuri hata kidogo, hawakupaswa kabisa kuja hapa Tanzania. Watafuteni haraka sana wale wote 11. Kwani wale ni akina nani Dala? Mbona ndio waliotusaidia sisi na kikosi chote cha makomando wetu kutukomboa kule Shimoni Santo Gomeo? Inakuwa vipi sasa wakawa sio watu wazuri? Hautaweza kabisa kunielewa sasa hivi Matayo, lakini utakuja kunielewa pale ambapo wale jamaa wataleta madhara makubwa sana hapa nchini. Mlinde sana Zefa. Mmoja kati ya lengo lao kuwepo hapa nchini na kumtafuta Zefa. Zefa? Ni kwa nini sasa wanamtafuta Zefa? Zefa alikuwa anaandaliwa kuwa mtawala wa Santo Gomeo, japo yeye mwenyewe bado hajui chochote kuhusu hili jambo. Zefa awe rais wa Santo Gomeo? Matayo alikuwa anashangaa kweli kweli, kwa sababu hizi habari zote kwake zilikuwa ni kama mpya kabisa. Kuna mambo mengi sana huyajui Matayo, kama nilivyokuambia tu mwanzo kwamba nina siri nyingi sana. Nitakueleza mengi, lakini kwanza mtafute Loksa. Matayo alimtazama Dala kwa makini mkubwa kweli kweli. Huyo mwanamke anazungumza na aonyesha kabisa kama pengine atakuwa anazungumza na huku amechanganyikiwa. Ni wazi kabisa kwamba anamaanisha kile ambacho anazungumza. Alikuwa anawaza pale tu bwana Matayo, na kisha alichukua simu yake na kumpigia simu Gosugosu, lakini simu ya Gosugosu haikupatikana. Akaamua kumpigia Ruby pale pale. Ruby, vipi Gosugosu na Zefa wamekwisha ondoka huko nyumbani? Ndio, wameshaondoka, wanakuja huko hospitali. Sawa. Alizungumza pale Matayo na kisha kukata simu na kumpigia tena bwana Papi Gosugosu, lakini simu yake aliona kwamba haikuwa inapatikana. Hapa lazima kuna kitu ambacho hakiko sawa hapa, alikuwa anawaza vile bwana Matayo. Dala, naondoka sasa, lakini nitarudi tena kesho. Sawa, lakini hakikisha unampata Loksa mapema kabisa.
Atapatikana, usijali kabisa Dala. Alizungumza pale Matayo na kisha kuondoka pale chumbani. Alimtafuta daktari na kisha kumpatia maelekezo. Naomba sana dokta kwamba asiingie mtu yoyote ambaye sio daktari wala muuguzi katika chumba cha Dala. Dala hana ndugu wala rafiki hapa Tanzania zaidi yangu mimi tu basi. Kwa hivyo nakuomba sana dokta. Sawa, usijali kabisa bwana Matayo, tutalizingatia hilo. Hapa ni hospitali ya jeshi na usalama wake ni mkubwa sana. Nashukuru sana dokta. Alizungumza pale Matayo na kisha kutoka, na huku alikuwa anakimbia akimwacha daktari alikuwa anamshangaa tu. Matayo alitoka mpaka nje ya geti la hospitali na kuendelea kukimbia mpaka kwenye kituo cha basi. Akapanda bodaboda, alimpatia maelekezo dereva kumpeleka nyumbani kwa Zefa. Ilimchukua dakika 20 akafika nyumbani kwa Zefa, ambako huko mlinzi alimhakikisha kwamba tangu alipoondoka mchana Zefa hakuwa amerudi mpaka sasa hivi. Hakuna mtu yoyote mwingine ambaye alikuwa amefika kumuulizia hapa. Hakuna mtu ambaye alikuwa amekuja kumuulizia. Mlinzi alikuwa anajibu vile. Matayo alijaribu tena kupiga namba ya simu ya Gosugosu, lakini bado simu ilikuwa haipatikani. Akaamua kumpigia simu Ruby. Ruby, naomba tafadhali sana tumia programu zako zote hapo kumfuatilia Gosugosu kwa kutumia simu yake kusudi ujue yuko wapi sasa hivi. Alizungumza pale Matayo. Mara baada ya kumpatia Ruby maelekezo hayo, alipanda bodaboda na kisha kuondoka kurejea katika hospitali ya jeshi ili kusudi kuangalia labda pengine akina Gosugosu walikuwa wamekwisha fika mara tu alipoondoka. Dakika chache simu yake iliita, akamtaka dereva bodaboda kusimamisha bodaboda ili kusudi azungumze na simu, na mpigaji alikuwa ni Ruby. Matayo anaona simu ya Gosugosu haipatikani kabisa, yani itakuwa labda betri yake haina chaji ama betri imetolewa kabisa katika simu. Alizungumza vile Ruby na Matayo alisha kushusha pumzi ndefu tu. Kwani Matayo, kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Hawajafika bado kwani huko hospitali? Maana wameondoka hapa na Zefa wanakuja kwa hospitali kama ambavyo walivyowajulisha. Hadi naondoka pale hospitali walikuwa bado hawajafika. Na sasa hivi nakwenda tena huko hospitali kuangalia kama watakuwa wamefika. Matayo alizungumza pale kisha alikata simu. Alipanda tena kwenye bodaboda na kisha safari iliendelea mpaka walipofika hospitali kuu ya jeshi, ambako aliambiwa kwamba hakuna gari lolote ambalo lilikuwa limeingia pale usiku ule. Matayo alijaribu tena kupiga namba ya simu ya Gosugosu lakini bado haikuwa inapatikana. Alipanda pikipiki na kisha kumtaka dereva ampeleke nyumbani kwa Gosugosu, ambako huko pia hawakufanikiwa kabisa kumkuta. Walikwenda mpaka kwenye nyumba ya dharura lakini bado hawakumkuta mtu. Naomba sana jamani, lisiwe limetokea hili ambalo nafikiria. Naomba sana wasio wametekwa ama wasio wameuawa. Alikuwa anawaza pale tu Matayo mwenyewe na kisha kupanda bodaboda na kumtaka dereva ampeleke nyumbani kwake. Mara tu Matayo aliposhuka kwenye bodaboda, mara baada ya kufika nyumbani kwake, alichukua simu yake kusudi ampigie bwana Gosugosu, lakini alikutana na miskolu 10 ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba Ruby alikuwa anampigia. Hakuweza kusikia simu ilivyokuwa inaita kutokana na kwamba mwendo wa pikipiki ulikuwa ni mkali kweli kweli barabarani. Matayo alikimbilia ndani moja kwa moja na kisha kwenda ofisini kwake ambako alimkuta Ruby alikuwa amekaa chini, alikuwa analia. Alishtuka kweli kweli Matayo kumkuta Ruby alikuwa analia. Vipi Ruby, kuna kitu gani tena? Haujasikia kwani Matayo? Kusikia kuhusu kitu gani tena Ruby? Kuhusiana na rais. Rais? Ndio, rais amefariki dunia Matayo. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Zilipita sekunde kadhaa za ukimya. Matayo alimtazama Ruby. Umepata wapi Ruby taarifa kama hizi? Usiamini kabisa taarifa za mtandaoni. Makamu wa rais ametangaza kwenye televisheni ya taifa Matayo. Matayo alihisi miguu ilikuwa inamwishia nguvu pale pale na kukaa chini bila kupenda. Kwa mara ya kwanza kabisa leo katika maisha yangu yote ndio najiona sijui kabisa la kufanya ni lipi mbele yangu. Alikuwa anawaza pale Matayo mara baada ya kusikia taarifa hizo kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa amefariki dunia. Upande wa pili wa kina Papi Gosugosu pamoja na Zefa pia tunahitaji kujua kitu gani ambacho kimewakuta mpaka simu zao hazipatikani kabisa.
Na mara ya mwisho Bwana Matayo aliwapigia simu kuambia kwamba Gosugosu pamoja na Zefa wafike kule katika hospitali ya jeshi. Gosugosu aliwahi mlango wa gari na kisha aliufungua. Zefa akaingia ndani alafu akaufunga mlango. Wow, mwanaume mzuri sana huyu, alikuwa anawaza pale tu Zefa, na huku alikuwa anafunga mkanda. Haraka haraka Gosugosu aliingia upande wa dereva, aliwasha gari na kisha waliondoka. Samahani Gosugosu, nilikuwa naomba kuuliza, alizungumza pale Zefa akiwa ndani ya gari kuelekea huko kwenye hospitali ya jeshi. Usijali, uliza tu. Zefa alitulia kidogo alafu akauliza swali. Hivi kwani Matayo pamoja na Ruby ni wapenzi eh? Gosugosu alifikiria kidogo naye akauliza swali. Ni kwa nini umeuliza swali kama hilo Zefa? Nimeona tu vile ambavyo wapo karibu, nikahisi kabisa ukaribu wa namna ile, na kwa sababu wako katika mahusiano ya kimapenzi pengine. Alikuwa anajibu vile tu Zefa. Ilimchukua Gosugosu muda kidogo alafu alizungumza. Hapana, Matayo pamoja na Ruby hawana kabisa mahusiano ya kimapenzi. Sisi watu watatu ni ndugu kabisa, japo sio ndugu wa familia moja. Mimi natokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini niko na uraia wa Tanzania. Ruby pamoja na Matayo wao ni Watanzania kabisa wa kuzaliwa. Tumekutana na tunafanya kazi mpaka sasa, tumekuwa ni kama ndugu kabisa, yaani zaidi hata ya ndugu wa tumbo moja. Alizungumza pale Bwana Papi Gosugosu, tabasamu likajengeka katika uso wa Zefa. Kwa sasa mume wa Ruby yuko wapi? Zefa aliuliza pale swali. Hapana, Ruby bado hana mume. Hana mume? Zefa alikuwa anashangaa kweli kweli. Ndio, hana mume. Alikuwa na mpenzi tu, lakini ameuawa hivi karibuni. Na vipi kuhusu wewe, mke wako yuko wapi pia? Mimi pia bado sina mke Zefa, alijibu vile Bwana Papi Gosugosu na kumfanya Zefa atoe kicheko, alafu akauliza, unajua nyinyi watu mnanishangaza sana nyinyi. Matayo hana mke, wewe pia huna mke, Ruby pia hana mume. Kulikoni tena jamani? Ndio maisha ambayo umechagua kuyaishi au? Aliuliza pale Zefa. Lakini kabla Gosugosu hajajibu swali, simu yake ya SNSA ikaita. Alitoa katika koti na kisha kuipokea. Jina la kioo cha simu lilisomeka kwamba mpigaji alikuwa ni Hilda. Laini ile ya simu ilikuwa na namba za simu na majina ya watu wote wa idara ya SNSA pale. Hilda, vipi habari za muda huu? Ni salama kabisa mkuu. Vipi ulikuwa unasemaje Hilda? Nilikuwa nasema kwamba Isaac Senene amenipigia simu muda mfupi uliopita kupitia simu hii ya SNSA. Ameniambia kwamba anakuja nyumbani kwangu, kuna mambo anataka tuzungumze. Kusema ukweli nimeogopa kidogo kwa sababu sio kawaida yake kabisa. Hajawahi hata mara moja kunitaka tukutane nyumbani kwangu tuzungumze. Na kila ambapo huwa anakuwa na jambo la kuniambia huwa ananielekeza tukutane katika hoteli kubwa kubwa tu, alafu tunakutana na kisha tunazungumza. Lakini leo naona anasema kwamba anataka kuja nyumbani kwangu. Kwa hivyo nahisi kabisa kwamba atakuwa amefahamu kilichotokea na kwamba nilishiriki katika mpango wa kutaka kulipua SNSA ile ofisi yao. Alizungumza pale Hilda, na kwa sauti yake ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Sikiliza Hilda, sawa? Usiogope kabisa, alafu ufanye kile ambacho anachokuelekeza. Mara tu baada atakapofika hapo nyumbani, basi nipigie simu, alafu usikate ili kusudi niweze kusikia kila kitu ambacho mnazungumza. Nitakuwa karibu kabisa na nyumba yako, na kama kutatokea hatari yoyote basi nitaingia mara moja na kisha nitakusaidia. Kwa hivyo sasa uko karibu na kwangu au? Hilda alishangaa kweli kweli na kuuliza vile. Kuna mahali mimi nakwenda hapa sasa hivi sawa, lakini sasa itanilazimu kuahirisha safari kusudi nije kwako mara moja. Sawa mkuu, basi nitafanya hivyo kama ambavyo umenielekeza, alizungumza vile Hilda na kisha kukata simu. Naona mpango umeshabadilika sasa hapa. Hatutakwenda tena hospitali, Gosugosu alimwambia vile Zefa. Ni kitu gani kwani kimetokea? Kwa sababu mimi nahitaji kuonana na Dela. Nafikiri ndio sababu ya Matayo amekutaka unipeleke huko hospitali. Hospitali tutakwenda ndio Zefa, sawa, lakini kuna mahali ambapo tunapitia kwanza mara moja. Tukitoka hapo ndio tunaweza kuelekea moja kwa moja hospitali, alizungumza vile Bwana Papi Gosugosu, alafu akachukua simu ile ya mawasiliano ya kawaida na kisha aliizima kabisa. Ngoja nisiwasiliane kabisa na Matayo kwanza ili kusudi niende kwanza nyumbani kwa Hilda.
Nataka kujua kinachompeleka huyo Isaac Senene nyumbani kwa Hilda ni kitu gani usiku wa leo. Alikuwa anawaza vile tu bwana Papi Gosugosu. Dakika 15 mbele simu yake ya SNSA ilikuwa inaita tena na mpigaji alikuwa ni Hilda. Alipokea mara moja bwana Gosugosu simu ile. Halo Hilda, vipi? Mkuu, nimekupigia tena simu hapa na kujulisha kwamba Isaac tayari amekwisha fika na hivi sasa ninakwenda kumkaribisha ndani. Basi sawa Hilda, usikate simu kabisa, nataka kufuatilia kila kitu ambacho mtakuwa mnazungumza, sawa? Mimi nimekaribia sana kufika maeneo hayo ya nyumbani. Sintakuwa mbali kabisa na hapo nyumbani kwako. Pale nitakaposikia kwamba kuna hatari yoyote nitaingia haraka sana na kisha kukusaidia, sawa? Sawa mkuu, alizungumza pale Hilda. Kilipita kimya kifupi, alafu ikasikika sauti ya Hilda kupitia simu ya Gosugosu. Ilikuwa inaonyesha kwamba huko ndani ndio alikuwa anamkaribisha bwana Isaac Senene. Bwana, je, ni kweli kabisa kwamba Gosugosu alikuwa amezima simu yake makusudi kabisa na hayuko kwenye hatari yoyote kama ambavyo Matayo alikuwa anafikiria? Au ni kweli kabisa Gosugosu limemkuta jambo akiwa na Zefa? Na vipi kuhusu taarifa za Dala Mkutwe kwamba wale akina Loksa wanajeshi 11 sio watu wazuri kabisa na ilikuwa ni makosa makubwa sana kuwakaribisha hapa Tanzania? Je, taarifa hizo ni za kweli kabisa? Na kama ni za kweli, watafanikiwa lengo lao ama timu ya Matayo Mulumbi itawastopisha? Na ni vipi kuhusu kifo cha Mheshimiwa Rais? Kama rais amefariki, maana yake ni kwamba misheni zote zitafika mwisho, ama akina Matayo atapata wapi msaada ule ambao rais alikuwa anatoa? Sehemu ijayo iko na majibu yote ya maswali mengi ambayo tumeacha hapa, na mimi naitwa Felix Mwenda.